Mkazi wa mjini Nakuru hapa Bunge la Mwananchi Manyatta. Jambo la kwanza, ninashukuru Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, ambaye anatupa uzima, ambao ni mtetezi wetu.
Ndio.
Jambo ambalo nataka kuongelea kwanza, jana mliona kile ambacho kilifanyika.
Ndio. Tuliona.
Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wananchi ndio sauti ya Mungu. Wananchi ndio sauti ya Mungu.
Ndio.
Ilikuwa inaonyesha kwamba wananchi walikuwa wamechoka.
Ndio. Kucha baya. Ndio.
Na kitu ambacho nimefurahia, imefika mali sio viongozi wanatuambia kwamba twende kwa barabara, sio Raila anatuambia twende kwa barabara, sio watu wa ODM wanatuambia twende kwa barabara, sio Mkikuyu anatuambia twende kwa barabara.
Ndio.
Sisi wenyewe tunajitokeza kama wananchi wa Kenya, twende kwa barabara tuandamane. Na nimeona jambo moja, kuna baadhi ya wabunge wa UDA huwa wana behave kama mazombi. Kwanza mtu kama Ichung'wah amelewa na uongozi.
Ndio. Hana hata kiti.
Mtu kama Silvanus Osoro wamelewa na uongozi. Hawa ni vijana ambao wanakaa kama mazombi.
Wamelewa.
Wanakaa kama mazombi hawa vijana. Wakenya wanaumia. Na acha niwaambie kitu moja. Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanateswa kule Misri. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtuma Musa akasema kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli na maumivu yao. Na wacha nikwambie, wananchi wa Kenya leo wamekuwa Musa na hao ndio wanakomboa nchi yao.
Ndio. Choka.
Wapende wasipende, nchi lazima itakombolewa.
Waende, mpende.
Kwa sababu gani? Wananchi wamechoka.
Ndio.
Walio wamechoka.
Tumechoka.
Imeonyesha kwamba, wacha niwaambie, hii nchi sasa itakuwa katika mikono yetu. Hatujali kwa sababu mali imefikia, hatutafinywa tukionwa, hatutafinywa tunashikwa, baki imefika sasa hata wanaume akitembea kwa barabara, hata ikifika usiku, hata mwanamke akikuguza kidogo, haiwezi simama.
Yeah. Ni mapapapa. Ndio. Tafinywa.
Kwa nini? Hiyo kitu huwa inasimama wakati mawazo yako imetulia. Huwa inasimama wakati mawazo yako imetulia. Ukiwa na mawazo haiwezi. Sio kwamba wanaume hatuna nguvu za kiume, ziko, lakini matatizo ambayo tunapitia inafanya tuwezi.
Wamechoka. Masitires wamechoka. Ndio.
Leo tunafanya kwa nyumba tunakosa amani. Ruto, tupatie amani, tupatie amani wa Kenya.
Ndio.
Na ninaomba hiyo bili yako, hiyo bili yako lazima itaanguka.
Ndio.
Hiyo bili yote hiyo, kutuambia ati ulipunguza mkate, ulipunguza, si ulipunguza bei ya magari, si umepunguza tena sanitary towels.
Yangu.
Hiyo bili yako ya 2024 tunasema ishindwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hiyo bili ishindwe kwa jina la Yesu. Hiyo bili iswa.
Riswa.
Hiyo bili iswa.
Riswa.
Hiyo bili iswa. Hiyo bili iswa. Hiyo bili ishindwe. Hiyo bili chomwe. Hiyo bili chomeke. Hiyo bili anguke. Hiyo bili iswa. Lazima ishindwe kwa jina la Yesu. Hatutachoka.
Hey.
Kwa sababu mahali imefikia sasa hivi Wakenya waamuke. Wakenya waamuke. Maana ulipoingia ulisema serikali ya mama mboga. Ulipoingia ukasema serikali ni ya mtu wa bodaboda.
Ndio.
Ulipoingia ukasema serikali ni ya mtu wa jua kali. Leo watu ambao uliwaita sema ulisema kwamba utapigania, leo unawafinya. Ninaomba kwa jina la Yesu, hiyo bili yako, serikali yako imechungwa.
Ndio. Ndio.
Kuna Silvanus Osoro, ushinde kwa jina la Yesu.
Wakufe, wakufe. Gito. Gito.
Shinde kwa jina la Yesu.
Wakufe.
Tumechoka bwana.
Wakufe. Kufa kwa ndege, kufa. Kufe.
In fact saa hii hiyo tu, hiyo jana uliona ni warm up. Hiyo jana uliona ni warm up. Hiyo jana uliona ni warm up. Baba, anza kujipanga. Anza kujipanga. Hao watu ambao kuzunguka wakwambie kwa ground kila ambacho inafanyika. Wakwambie ukweli. Na nilisema tutasimama na ukweli. Najua saa hii hata watumishi wa Mungu hawaongei, hata sijasikia mtumishi wa Mungu mmoja amesimama kuhusu finance bill akiongea. Kwa sababu gani? Walikula pesa, hawezi ongea. Hatuwezi sasa wasikie wakiongea. Kwa sababu gani? Waliweka pesa kwa mfuko. Wananchi wanaumia wakanini?
Ndio.
Na wananchi, kama kuna pesa yote ambayo ataongea kuhusu finance bill, msitoe sadaka. Maana mimi sikulagi sadaka. Kwanza nilikuwa naongea kwa sababu sikulagi sadaka. Kuna mtu ananipaga sadaka. Msitoe kwa sababu mahali imefikia Wakenya, kila mahali ni kunyang'anywa. Wakenya si kwamba Wakenya si watu wa bidii. Wakenya ni watu ambao wanafanya bidii. Wakenya ni watu ambao wanajitafutia, lakini huwezi tafuta mahali pa kuwafinya na kuwafinyilia zaidi.
Tunaibu.
Hakuna kufinya Wakenya.
Una.
Hawa sisi kuangalia hapa, wengine hawana kazi, wengine wamesimamishwa kazi, wengine hawana kitu ya kufanya, wengine sasa hata wametoroka, wengine hata wametoroka malando la asubuhi, anaamka saa 11 lando asimpate.
Wana.
Kwa sababu gani? Ana kitu, si kwa ameshindwa kulipa nyumba, ana kitu, anapoamka asubuhi hakuna kitu ambacho anapata. Na ndio maana finance bill hii lazima ianguke, na wabunge tunawaangalia.
Ianguke.
Wabunge nilisema tunawaangalia.
Ndio.
Arama, ulisema kwamba umepiga no, ulisema sema ukiongea ukisema no.
Wako dikteta, dikteta.
Ulisema kwamba unapiga no.
No.
Hiyo siku tunataka wakati na kupiga hiyo kura, uweke hiyo karatasi kwa kama ni karatasi ambayo mnapiga, uandike no kubwa, tukiona hivi ukipeleka hivi.
Kudanganya watu.
Kenya mzima ikuone. Hiyo ndio utaamini kwamba umepiga no.
No, uongo, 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 rama, rama, uongo, rama, uongo.
Tutajua kwamba umepiga no. Kwa sababu gani? Sisi tutaki kudanganywa. Mali imefika hii serikali hatukuchagua viongozi.
Uongo.
Hatukuchagua viongozi katika nchi yetu ya Kenya.
Kabisa, ndio.
Tulichagua wakora, tulichagua majambazi, tulichagua wanyanyasi.
Wakora, wakora, ndio wakora.
Kila mahali watu wanafinywa.
Nyinyi wakora, wakora nyinyi, wakora.
Alafu wengine wako, alafu wako kuna wengine hapo wanaitwa polisi.
Nyinyi.
Hata mjurumiage nyinyi. Kwanza watu ambao wanaishi maisha ambao ni adui ni polisi. Mshahara yao kitu ambao wengi wao kwake na mandoa.
Kora.
Wengi wao hakuna polisi.
Wana bibi.
Hebu angalia polisi yote mnapiga mtu risasi.
Watoto ndio. Nyinyi wakale, wakale matendo wakale, nyinyi wakale nyinyi mnachapa watu.
Angalia polisi ambao kwake wewe umesimama vizuri. Haisimami vizuri kwa nini? Polisi kitu ambacho anafanya ya kwanza anashtaki mtu kwa uongo.
Wakale nyinyi.
Na maandiko inasema kwamba wale watu wakaenda kwa Yohana Mbatizaji, wakauliza wale watu wakauliza, na sisi tufanye nini? Yohana Mbatizaji akamwambia kwamba msishtaki mtu kwa uongo. Leo mnashtaki watu kwa uongo. Jana wale ambao mliwashika, mliwashtaki kwa makosa gani? Walikuwa wanaandamana kwa ajili ya haki yao.
Makosa gani? Wakora nyinyi, wakora nyinyi.
Kuna journalist wawili ambao wengine mmoja alipigwa risasi, hako mali mahututi.
Nyinyi.
Kuna mwingine alipigwa na tear gas. Yaani ya watu nyinyi
Walifanya nini? Walifanya nini?
ama mkivaa hiyo kauneni mnaona nyinyi wakubwa sana.
Mutakufa.
Na ndio maana polisi wengi
President wenyu ndio atatangulia kufa. President wenyu wakale.
wengine wanajiuaga.
Huyo president wenyu.
Polisi wengi wanajua kwa sababu gani? Unashtaki watu kwa uongo, unakula pesa ya uongo, na hiyo pesa ninawamaliza. Hiyo ndio ukoma ambayo inaua polisi Kenya yetu hii. Kenya leo watakubali kushika mtu, lakini watu ambao wanafanya makosa washiki, lakini wale ambao wako innocent na hiyo uniform yao wanatumia kushika. Mshinde kwa jina la Yesu.
Washindwe. Mshindwe pepo nyinyi. Mna akili pepo.
Sasa mnapiga mtu live this, si mtumie hata rubber bullet.
Hey.
Mnaua mtu kabisa, mnaua.
Haya.
Mnaua mtu.
Wacha huyo president wao wakufe hata hawa.
Tunaomba Mungu wa mbinguni utujaze roho, tujaze roho wako mtakatifu ashuke. Yaani tukubali, wakiinuka tunasimama kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio.
E Baba utujaze roho tuweze kushinda Ruto. Baba utujaze roho tuweze kushinda Ruto. E Baba utujaze roho tuweze kushinda Ruto. Baba ametunyanyasa sana, naomba umwangushe Ruto. Baba niwaomba Baba utujaze roho tuweze kushinda hii serikali. Hii serikali ishindwe kwa jina la Yesu. Hii serikali ishindwe. Hii serikali riswa. Hii ni mademoni. Riswa. Riswa. Choma.
Choma! Choma!